One message to my ex.
Hello and welcome back to Obinna TV Updates. Of course, it's your host, Dr. Jackie Ogaga. And guys, today's video, office challenge, and it's quite interesting. Should I say interesting? Zile bosi husema it's intriguing pia kidogo and educative, I don't know. Yeah, so for today's video, I'm gonna go to the employees, Obinna TV staff, and they're gonna tell us one thing they've learned so far in their relationship or towards us the other gender is concerned, and also they will give a message to their ex. Let's do this.
What's up? What's up, everybody?
How are you?
I'm very good. How are you?
I'm good.
Nina siri naye Yesu anifanya niwe jasiri. What's the interview? Why are we doing interview and why are we dressing in red?
So on today's video, we're just doing an office challenge with the staff. I just give one message to your ex.
One message to my ex. I wanna first apologize for bringing love instead of cash. Ya pili ni kushukuru when you left me nika focus. Ulinifanya nikajikaza mo, ulinifanya nikajituma mo, na Jah Jah blessing saka ongeza do. I don't suffer no more. On your face, bitch. Ama imeisha, ama imeisha.
See, bado, yeah, one lesson you've learned.
Oh, bado kuna ingine. Guys, ngoja, ngoja, ngoja. Guys, forgive the French. Ni message to the ex. Yeah, so yeah. Yeah.
One thing you've learned in as much as relationship is concerned.
Fear women. Wapende, but fear them. Always take love, yes, but with a pinch of salt. Always be... Okay, what I'm about to say might sound a bit odd, but usiruke na mguu zote mbili. Usiaingia kwa relationship na mguu zote mbili zikuwe ndani. Moja ikuenge nje, moja ikuwe ndani. Ukiruka na zote mbili utaimba. So inafaa tu moja ikuwe nje, sasa hii ikipigwa sweep unabaki una balance na hii ingine. Yes.
So thank you.
One message to your ex.
Hapa. Una interview watu, angalia kamera huku. Yes, wewe ndo una interview watu. Hi Jackie.
Hi.
So this is Obinna from Obinna TV Update. So today we're just doing quick questions with the staff and we're asking them a couple of questions. So I have three questions for you. One message to your ex.
Rest in peace.
What do you regret most about your ex?
What I regret? I regret a lot of things.
The main one.
Trusting them with my womb.
Okay. What do you miss most about your ex?
Nothing. So guys, on to the next employee, of course, our receptionist, Madam Katrina. Hi.
Hi.
Uko aje?
Poa.
So on today's office challenge, tuko tunapeana message to your ex. Naambia ex kitu. Mwenzako nipo salama.
I'm doing fine. Siteseki.
Ooh. We ex wa Katrina, she's doing fine na hateseki.
Na sitaiteseka.
Amen, amen.
Yeah.
And what have you learned so far in relationship in men, in as much as men are concerned?
Personally, I think men don't like women who are too much available. What else? I think men don't like women who love too much, according to me. Maybe ndo reason wanaachwa.
So upenda sa
I love too much. Enye niko selfish to myself and I am too available to my person.
Guys, I hope hata mimi nimelearn kitu. Don't be too much available to that person. Yeah, so that's Katrina. Let's go on to the next. I'm here with, of course, Protocol One, man like Omosh himself, Calvin's. Hi.
Poa poa.
Bado unakuwa na jina ngapi Omosh? Calvin's, Kevin, Omondi. Anyways, uko aje?
Niko fiti.
So on today's video, tulikuwa tunapeana tu one message to your ex.
To my ex,
Unaweza mwambia nini?
may she live longer.
What have you learned in as much as relationship is concerned? Story ya mahusiano umelearn nini?
Don't love with heart, love with brain.
Omondi. Si mapenzi unaweka kwa roho.
If you love with heart,
Tumizwa.
love with brain.
Okay.
Yeah.
So ex Omosh, may you live long enough to see Omosh succeed. And on to the next, I'm here with the editor himself, director. Ukaje?
Niko poa.
Yaani ulisemanga huwezi kosa perfume, we. Acha nifiche brand. Lazima unukie.
Lazima watu wanukie vizuri.
So on today's video, maybe do you have, uko na ex?
Ex. Si kila mtu ako na ex.
Sawa sawa. So on today's video,
As in ex, ex Twitter ama ex mtu.
kwenda huko. On today's video utapeana message to your ex.
To my ex.
Mwambie kitu.
Akwende tu huko.
Kwani alidu? Kwani you do?
Ni personal, inauma. Mko na time?
We have.
Okay. So, nilikuwa nimeenda nimemtembelea. And after nimetoka huko, so mi nimeenjoy, nimefurahia, I'm good. Kufika kwa nyumba, the next day naona simu ina call. Naona ni jina yake. Nilikuwa nimemsave wife. Naona wife is calling. Haya. Nikasema tebu ni pick. But sasa ikakatika. So but sasa si mtu wako si ikipita si unamcall tu tena. I called back. Call back, I had someone asking, huyu ni nani? Sasa huyo jamaa mwenye alikuwa hapo asked me, wewe ni nani? So mimi nikamwambia tu huyo mwenye mko na yeye hapo atakwambia mimi ni nani. Wewe unaona wewe amenisave aje? Namba haijaseviwa. Oh. Ambia tebu muulize juu hata mimi sijui mimi ni nani. Because mimi sitakangi maneno mingi. Nikakata simu. Now the painful part. Huyu dem ananipigia kesho yake sasa mchana saa 7. Ananisalimia ni kama hakuna kitu yenye ili happen.
Yaki, yaki.
Ati babe sasa niko poa. Umeshindaje? Niko poa. Nimekumiss. Namuuliza kwani haujui kenye ulifanya usiku? Akanambia sasa mimi huyo sio yeye, niliongea na mtu tofauti. Ati yeye hakuna kenye anajua kenye alifanya. Akakataa kabisa. Like, and I was on the call. Alisema mimi ni beshte yake.
Oh, okay.
Yeah. And before niongee alikuwa amesema mimi ni dem. So iliuma. So na mimi nikasema nini? Acha tu mimi ni block mpaka wa leo mimi nimemsave ex kwa simu.
So ex wa vampire, we kwenda tuko. And maybe what have you learned in as much as relationship is concerned?
We kwenda huko.
Mambo ya mahusiano.
Kuna kitu yenye nilisikia last kwa interview ya Obi. Sijui ilikuwa kwa nani, sijui ilikuwa kwa Austin Muigai. Usiweke miguu yote ndani. Mguu yote iko ndani, mguu moja iko ndani, ingine iko nje. Kukiumana unafanya hivi. Kukiwa sawa uko hivi. Usiweke miguu yote ndani my friend. Inaumanga hiyo kitu huuma by the way.
So thank you so much for your time. Mbala Mwezi himself. Mambo?
Niko poa.
Mko fiti?
Jaber, niko fiti.
So on today's video tulikuwa tunapea tu ex one message, ex wako.
Ex wangu? Hey, ex nitamwambia nini? Mi ex wangu aliniudhi, guys, my ex aliniudhi kabisa.
Utaambia nini ex?
I don't want to talk to her. But sina ubaya na yeye, simuombei mabaya, yeye apambane na maisha. Unajua hii maisha ni ngumu, hata ni mtu akipambana kivyake huko, shauri yake. Sina mambo na ex. Yeye ajipange.
Na ni nini umelearn kwa relationship?
Relationship nimelearn kitu ya maana ni respect. Respect. Hii ni to the men. Kama kuna dem Uko na yeye in relationship na akuheshimu. Hiyo inamaanisha hakuna kitu hawezi kukufanyia, including cheating. Unaona vitu kama mwanamke kukua promiscuous, hiyo ni kama just one of the signs yenye ni madharau already. So if you are in a relationship, zingatia sana heshima. Kama wewe ni dem, kama unapenda mtu wako, respect inakujanga naturally, submissiveness inakuja naturally. Yes, so mimi relationship mkiona mnavurutana, mtu unamwambia kitu afanye, and then ni peacefully, hata msipigane, muachane kwa amani ya Yesu. Yes, that is the biggest lesson.
Amina.
Yeah, respect.
So thank you, Bala.
Yo.
Hi, John Kimeu.
Hi.
How are you?
I'm fine.
Uko poa?
Niko fit.
Umevaa reflector saizi rada.
Niko fine. Niko natembea hivi ndio watu wanione.
So on today's video tuko tunaongea na ex. One message to your ex.
Go to hell.
Ooh.
Yeah.
Kwani alidu?
Alini heartbreak. Ushai heartbreakiwa. Mtu anakucheat, unamsamea tena anakucheat, anakusamea hivyo. Yeah. Hata nilikuwa nimeshabaka toa nini, nilikuwa napeleka shopping kwao. Kwa nyumba. Imagine unapeana shopping ya 5K per month. 5K.
Yeah.
Na mshahara wangu ulikuwa 10.
We.
Go to hell. You will never proceed. You will never progress. Go to hell.
So what have you learned kwa relationship, mambo ya mahusiano?
Usikuwe na mtu mmoja. Huyo akikuacha kuwa na backup. Ama aje mbala.
Ushasema.
So guys, that was John Kimeu. So on today's video, we're giving a message to our exes, or one message to your ex.
Which one in particular? Which ex?
Maybe your favorite. Ama ule alikuchapa tukio.
Hawezi kuwa na favorite ex.
Kuna wenye wako nao, ama ule alikuchapa tukio ile yenye ilikuingia.
Huyo naweza mwimbia tu ngoma ya Akon. You never took the time to know me. Oh, you never took the time to understand. So, alijua baadaye what I'm all about, but sasa singemkubali tena. Yeah.
What have you learned in as much as relationship is concerned?
Love well, love is given. Kama unapendwa, pendana. Kama hakupendi, achana na yeye.
Okay, thank you.
Ngoja niko na nini hapo. So this theory, I'm challenging it. Why? Because if you say penda penye unapendwa, so that only means you'll only love someone based on the assumption that they love you. So if they don't love you, you don't love them.
Yeah. If you fake it, if they're faking it, you fake it. Because mi acha nikwambie kitu moja. For people who like, okay, usiku, when you're like, when everything is silent, ukisikia, you'll hear a voice somewhere. Either mtu anapigwa ama nini. So in love, if you're very keen, you can feel somebody is faking it. Trust you me. If you are really keen, unless tu may try kujidistract, oh, she got the what, she got what, but utajua mtu anakupenda na mwenye hakupendi. Miles on.
Okay, it's subject to discussion. I think we'll have this conversation on a separate setup. But I don't believe ati penda mwenye anakupenda. Me, if I want to love you, I'll just love you. And if later you learn to love me, ama you love me from the onset, it doesn't matter. But what I've learned is this. Be in a relationship with someone who loves you more than you love them. Now that is it. So being in a relationship is different, but kupenda, you can't decide. We've loved some very terrible human beings, and some very beautiful human beings have also loved us, and we are very terrible human beings. Ama we were to them. So it's very hard to say, huyu nimejua ananipenda. Kuna wale wenye unajua wanakupenda because also, for example, if you get a narcissist, there are some people who know how to really pretend. And you look at the person and go like, this is my person. And kumbe, they just want something. Either the provision you're giving them, the protection you're giving them, the affection you're giving them. Different people in relationships for different reasons. Okay, it's a long story. We'll have this conversation.
So challenge leo tuko tunapeana message to your ex. Ex wako utamwambia nini?
Ex wangu. Yaani unajua ile ngoma inauma. Yenye unasemaga tu hata mi ex wangu tunaweza muishi all the best.
Yeah.
Ama unaweza mdedicatea ngoma moja ya Harmonize. Atarudi. Hiyo ni
Hapana. Mimi siwezi taka by the ex wangu yote arudi kwangu. Yeah.
Okay.
Yaani kashaishaga. Kaenda kakie. Yeah.
So nini umejifunza kwa mahusiano?
Usipende sana.
So anyways.
Jaki unajua leo sikupati. Unapenda kunikata.
Anyways, iko sawa.
Yeah, usipende sana na usipende kidogo.
Usipende sana. So
Tena ukipata mtu anakupenda, pia yeye mpende yani sana. Si, yani si hiyo sana kabisa na huko. Yeah. Tena inatakaga tafuta ule msee yako. Yani usitafute msee anakupenda sana. Tafuta msee yako tu hapo. Yeah.
Ni ngoma gani unaweza dedicatea ex?
Utamrudi ex wako ama alikufa?
Kuna ingine ya divorce. Ex umbwa na mashoga zake umbwa tu.
Ex arudiwi. Hiyo ni ngoma inaimbagwa aje?
Ex ya Nadia Mukami.
Bosi ameharibu interview yetu.
Ya Nadia ex harudiwi.
Yeah, lakini sijui naimbwaje, lakini najua title ya ngoma.
Guys, I'm here with Larry. Larry ndiye ana manage sports. And Larry, I just had a random question to the employees. Maybe one message to your ex.
One message.
To your ex.
A bad or a good one?
Any message. Ungeambia ex wako nini?
Oh, okay. Well, let me talk about my last relationship. Sindio?
Okay.
So I'm the one who messed up. So siwezi sema anything, but she was a good girl. Penye yako, I know the one who is dating her is really enjoying.
Ex, ulikuwa mtu mzuri guy.
Yeah.
For the first time, watu wametusi ex zao huku. For the first time you are a very good person na mtu wako ana enjoy. Maybe so umelearn nini venye your last relationship ilikuwa you messed up. What have you learned in as much as the relationship is concerned?
Sometimes we learn from our mistakes. From what I know, I learned from my mistakes, so I cannot repeat it again. Yeah, so I can advise, there are good people out here. It's only that sometimes men, we are bad. Sometimes. Not all, but sometimes.
So thank you for your time, Larry. Guys, I'm here with Chief Chef. Naona? Ebu waonyeshe luku ya Chief Chef.
Luku ni moto, luku ni moto.
Hey, luku ni moto. Uko aje Mama Shan?
Niko poa.
Watu wamerudi shule. Kwa hivyo uko na Jaden, Aiden.
Eh, watoto wamerudi. Aiden. Eh, kana Aiden peke yake.
So kwa video ya leo tuko tunaambia ex kitu. Yeah.
My ex.
Hiyo kicheko guys. Clock it.
Okay, to my ex, ulituacha na watoto, ulidhani tutakufa, lakini Mungu akatokelezea. Tuko sawa. Eh.
Ooh, that was strong. I don't know. Anyways, yo bro, surely who does that? Unajua hata kama unatoka una angalia watoto, but who is God? Ulilearn nini kwa hiyo relationship?
Nililearn usiwahi tegemea mwanadamu, tegemea tu Mungu. Juu mi kutoka day one, kuna time nilikuwa naona ni kama sahii nikabaki na hao watu hii naweza fanya. Nika like life yangu inaweza fika mwisho. Lakini naye God akanionyesha kumbe hatufai kutegemea mwanadamu, nategemea God. Juu vile tulitoka life haijafika mwisho. Kwanza imesonga na tuko tu sawa. Asante Mungu. Na kwa bosi Oga Obinna.
Yeah. Yeah guys, that was Mama Shani. Yake imekuwa kidogo emotional, but ex, who is God? Guys, I know this one will be interesting. I'm here with Maggie. And of course, Maggie, on today's video, I've talked to a couple of employees and they've given a message to their ex.
He?
Niko kwako, a message to your ex.
Sina ex.
Hmm?
Sina ex.
Ah, Maggie.
Sina ex. Niwaambie kitu. Siambii ex, but mjue tu nyimbo zilikuwa Rapudo Baby, Rembo, sai ni Gimana. Bye.
So, come ya mwisho. What have you learned in as much as relationship is concerned?
I think before you love somebody else, love yourself first. Also, relationships want people to be very, very patient and also persistent. And also, you can never change a person. Kama mtu ni kiruka, huwezi mchange.
True.
Also, something else. If a person doesn't love you, he'll never love you or she'll never love you. Hata ukisema ati ni pesa inafanyanga akupenda, uongo. Kama akupendi, akupendi. Hata uko na hiyo pesa anaweza kosa kukupenda. Also, relationships require a lot of prayers. People tend to say ati hata usiombee mtu ama nini, jiombee wewe mwenyewe for God to give you the grace to handle that person, because it's very hard to handle a person who is not you ama somebody very close to you. Uombe tu Mungu, hata kama utamuombea, just pray to God to give you the grace to handle the person, to have a kind heart to the person, because ukianza sasa kufikiria maybe mambo amekufanyia wewe, unaweza mfanyia pia kitu mbaya, and it's wrong. So I think those are some of the lessons that I've learned. Also, relationships are very hard to maintain and it's a lot of work. But it depends with the person. If you want to keep your relationship, work for it. And nobody is perfect. Sometimes we cultivate the love pole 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 pole. Yeah.
So thank you so much, Maggie. That was very powerful. Guys, I'm here with the one and only CapCut, Shelton Edit. Hi.
Hi, niko salama.
Uko aje? Si pia tuko poa. And on today's video, you just give a message to your ex.
To my ex. Which ex first of all? Like wa kwanza, wa pili ama ya?
Ule mwenye ungependa kumwongelesha this time.
Oh,
Probably mwenye alikutenda, si mwenye ulimtenda.
no. Hapo kwa kutenda ama kutendwa sijui, whatever, but I can tell her I wish her all the best.
Kutendana ama mlitendana.
To more fun, to more gigs, to more jobs and everything, and to more life.
What did you learn in as much as relationship is concerned?
Nothing. Kuwa tu mjinga alafu enjoy mapenzi. Simple. Ungekuwa na akili mapenzi haitafanya kazi.
So guys, mmesikia kuwa mjinga. If you want to be in love, kuwa mjinga. That was one from Shelton.
Yes, a message to my ex. Manze, naweza mwita jina. Manze, baby, anywhere tu huko, manze. Okay. Sijui tu nimeheal ama sija heal, but sikukufanyia poa. Manze, vile nilikuplay haikuwa fiti.
So what have you learned kwa mahusiano according to your last relationship? Ama huyo mwenye ulimplay?
Okay, sikumplay kwa ubaya. Nilimplay, akiniplay, okay, aliniplay, nikamplay. Aliniplay, nikamplay, aliniplay na friends wangu, mi nikamplay na sister yake kwa nyumba yake. Kwa nyumba yao moja, walikuwa na stay nyumba moja. But ikaenda mamake alienda akajua. Akamwambia, but sister yake hakuwa amejua, wote hawakuwa wamejua. Huyu anatoka, huyu anaingia the same day, nilikuwa na date the same day. But a message too, ukiwa na mtu na mnajua mnapendana, pendaneni. Because hii kitu, pendaneni tu venye itakam. Juu naweza kupenda, mi yangu nimekupenda sisi, nikipenda mwingine hiyo tumependana na yeye. We peana tu love yako, huyu pia peane love yake, huyu pia peane love yake kwa madems, but kwa hiyo ni kwa machali, but kwa madems mkuwe na boy moja. Chali polygamous. That's what I learned. Yeah. Na ukipata niko na mtu wangu time yenye siko na wewe, na wewe pia ni mtu wangu, unatupata tu nafasi, tuta solve huko mabaadaye.
So guys, I'm here with na we kila siku tuna machi jamani. I'm here with the Pizzo. Umechoka, umechapa riba?
Yeah, natoka riba, natoka set, natoka section, but sijachoka. Yeah.
Yeah, so there was one question that watu almost kila mtu ashajibu. So I think it's you and some people up there. One message to your ex.
One message to my ex. Ai.
Ambia ex kitu. Breathe in, breathe out.
Oh, one message to my ex. Be safe. Mahali uko. Always preach peace. Mahali uko. Na kutakia maisha mazuri. Na pesa mingi. Yeah.
Maybe what's this one thing umelearn kwa relationship?
One, umesema one. Mbona sio tatu, nne, tano?
Moja.
Moja yenye nimelearn kwa relationship nimekuwa nayo ama yenye niko nayo, but yenye nilikuwa nayo. Mwelewane tu kwa relationship. Hakuna kwepesi. Yeah.
Hi guys, I'm here with our Ebu ambie udu. We udu.
Mi do vitu mob.
Whether jiuze, it's your time to shine.
Videographer, editor, colorist, mambo ni mingi.
And so I was going around the office, nilikuwa nauliza watu one question. Can you give one message or can you give a message to your ex?
Well,
Unaweza ambia ex nini?
You see me, eh? You see me. Hivyo tu, hakuna kitu ingine. Unaniona tu yani. You see what you lost, eh?
We.
Cheki. Cheki side. Ona ingine.
Hey, honest.
Hakuna kitu ingine naweza mshow.
Okay, another thing, the last one. What have you learned in as much as relationship is concerned?
Nini hizo advice za love and stuff zikuwa idiosyncratic, meaning like ziko individual. So in as much as kuna hizo advice, you have to learn and experience mtu wako we mwenyewe, si vile mtu ako na experience yake na mtu wake. So you learn mtu wako, muunderstandiane, yeah, hivyo like hivyo ndo unaweza solve issue ikitokea, si vile ulisikia fulani alisolve yake. Yeah.
Sasa honest, thank you so much for your time.
Oh, okay, welcome.
Alafu ananikwedo, ananininingi, anani kukwedo ni?
Niite tu, niite tu.
Wewe endelea.
Hiyo ni kukwedo, ananikaushanga kitu kama hiyo. So guys, I'm here with another videographer mkali, mkali sana. Hi Korir.
Hi Chaki.
How are you?
I'm good, how are you?
I'm good, I'm good.
Unakaa njema kabisa.
Kila siku God, Mungu anasaidia.
Ndio hiyo.
So on today's video, tulikuwa tunatuma message moja kwa ex wako.
Message, Message to my ex.
But unajua kuna wengi.
So you need to specify ni ex mgani.
So mimi siwajui.
So message to them.
Ama mmoja mwenye alikutenda.
No, sijaitendwa.
Ni uwatenda?
Wala.
Hey, Korir.
Sijawatenda pia. We end up parting ways in a very mutual way. So to all my exes, the 70 oh, nimeanza vibaya. The all of them, eh? You are amazing women. They are doing good outside there. But kuna mmoja. Yeah.
So maybe what have you learned in as much as relationship is concerned?
Having many women is just a waste of time.
Say that again.
Yeah.
Kindly say that again. Volume.
Having many women is just a waste of time, waste of resources, and a waste of energy. You will end up downgrading your value because of having multiple women. Not like we being generous is a bad thing, eh? But the worst part is you being too kind, you being too loving, then unaona ni kama kila mtu ako, kila dem ni mzuri kwako, which is have been a very wrong thing. Another thing nimelearn ni sio kila msupa anakuja na uzuri wake. Kuna msupa fulani anaingia tu kwa life yako, there is a purpose mbona ako pale. Yeah, but I appreciate I've learned, I've grown as a person, and I'm focusing now to having one woman, a plus size, of course. Thank you.
Sasa Korir, asante. Guys, having many women is a waste of time. Omi yangu utawatch. Yeah, utawatch nilishasema. Yeah.
Imeshika. Hi, mtumishi.
I'm fine, Ogaga.
You good?
I'm good, I'm good.
Angalia camera.
Okay.
Give one message to your ex.
I wish you well.
Oh, maybe do you have any relationship advice?
Relationship advice? Mapenzi ni ngumu. To each their own. Because we meet different people, we reason differently. But the most important thing I always say in a relationship is to focus on the one who loves you. Because the grass is never greener on the other side. So the person you have, whatever he or she is taking care of, hold it tight. Because when you go out there, that's when you realize the grass was never greener on the other side.
True.
Yes.
Sasa asanta.
Hautapita hapa. One word your ex.
Guy.
One word to your ex.
Sema tu.
One word, I'm recording.
I won't record.
Sema tu hapa iishe. Itaisha.
I'll say, si mimi ndo na nini? Honestly, guys. Acha nipite time.
No, tuko ready, tuko ready, tuko ready.
1, 2, 3.
Ya mosh.
Comment, like and subscribe.